Niliwaambia yule aliokuwa amejiunga na kifurushi cha saa 24 jana zamu aongea haraka haraka kufika saa 3 jiunga na Lichachi. Sasa Lichachi tunaenda kuliozesha. Sasa nilikwambia tunarudi kwenye kilele kile tukiwa na kasi ya ajabu na mapigo ya ajabu, raia dhidi ya wajenzi. JKT kirefu chake ni jeshi la kujenga matofali. Kujenga matofali. Ni mwandishi wa habari, naomba kitu kimoja, nitafutieni Six Sabilo. Wakati anaingia Six Sabilo alihesabu 1 2 3 4 5, yani na maana Yanga leo hawezi kupata goli 5 kwa kwao, goli 5 no. Sasa muulizeni hizi nini? Sio 5. Sasa hizi sio 5, wazungu wanakuambia 5. Sasa natoa 5, nasema 5. Sasa naambieni mnitafutie yule Masau Bwire. Masau Bwire alisema anapira fimbo pira kuloweka. Muulizeni sasa hivi kiko wapi? Tafuta Masau Bwire. Hii ndiyo Yanga ya Gamondi.
Bwana, mechi nne, mechi takriban mbili. Tunamzungumzia Max Nzengeli. Mechi ya kwanza bao 2, mechi ya leo pia bao 2. Kileleni kabisa anamshusha Faisal Salum Abdallah, Fei Toto Zanzibar Finest. Tuambie labda tumtarajie pengine ndo anaanzisha safari ya kuelekea au Fei anarudi na ukaukali.
Yaani kwanza unavyosema Fei, sema hivi huku kwenu kuna pilau Max Nzengeli, kule Azamu kuna makande ambao ni Fei Toto. Fei Toto, ninasema Fei Toto nilimwambia siku ile yenyewe kakutana na timu ikiwa pungufu, amecheza wachezaji ngapi? 7. Mimi nagonga mtu akiwa ameenea, tena akiwa na akili zake timamu, tena akiwa mwanajeshi. Sisi raia tumepewa kibali, tunadunda mpaka wanajeshi. Basi tunagonga tu mpaka wanajeshi. Tunaona mwanajeshi nani? Mimi nilikwambia sasa leo lilikuwa pila, yani leo lilikuwa kati ya pila la waluka viuzi dhidi ya mabingwa. Sasa ona kuja kuniletea pila gwaride, pila waluka viunzi, hili pila la Gamondi. Huyu sasa hivi sio Gamondi, mwite Arsene Wenger wa Yanga. Wanajeshi nimewapola bunduki yao hii hapa. Bunduki yao hii hapa. Nimewapokonya ya waluka viunzi, nimewapola ndani huko. Mimi sisi ndio raia. Sisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepewa, tumeidhinisha, tumepewa kibali cha kudunda mpaka wanajeshi. Sasa tunamsubiri yule polisi mshika pingu, maana kama mwanajeshi mlinda amani wa nchi amekutana na kipigo cha wananchi. Sasa hivi tunadunda kuanzia wanajeshi, tunadunda mpaka askari polisi. Sasa kama huyu kashindikanika mwanajeshi, mwambieni aje askari mara moja nimchangamkie mimi. Mechi 2 goli 10 kwenye klabu bingwa, mechi 2 chuma 7 G7, ukijumlisha mechi 3 goli 17. Nani chuma 17 mechi 3. Ndio maana mimi nilikwambia msimu huu kuna siku timu itakuja kung'oa viti ikimbia uwanjani hapa. Kuna siku itakuja kukimbia hapa kwa kipigo hiki. Yaani kila sasa hivi tukikutana, yani tunawapa salamu tu 5. Au ikiwezekana nipe ngumi ile ya Dasnundas nipe 5.
Kwani kwa watoto wa Mudi mlifeli wapi?
Watoto wa Mudi. Hivi watoto wa Mudi unaweza ukanilinganisha na mimi? Lile pila mbeleko, pila mama makande, pila kubebwa, pila nani Zimwando, pila maokoto. Nimekwambia, niliwaambia marefari wa nchi hii wakichezesha mpira haki salama usalimina. Ligi zimeshaanza kutimua vumbi hapa. Watu mechi 2 na goli 6 na mechi 2 wamepoteza nani goli 2 kapoteza. Ukitoa 2 baki 4. Mimi mechi 2 10 bila kupoteza. Yule muuza mfunga madishi Azamu mechi 2 chuma 7 moja kapoteza, ukitoa moja na baki 6. Sasa tuambie hivi, kuanzia sasa hivi naombeni ni wanipe kombe langu, kwa sababu mpaka sasa hivi sije nikafikisha magoli 1000 kabla sijaenda mzunguko wa pili. Hey, ukiona tu. Hey. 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 Mpaka sasa hivi naomba nigee kombe langu kabisa. Yaani nataka nitangaze ubingwa huu kabla mzunguko wa pili. Yaani mzunguko huu wa kwanza nataka nifikishe goli 1000. Mzunguko wa pili goli 1000. Ukijumlisha unapata ngapi? 2000 hizo. Duniani hakuna timu ya namna hiyo.
Kwa hiyo watoto wa Mudi wako wapi mda huu?
Watoto wa Mudi waambieni ligi imesimama hii hapa. Sasa waambieni waombe hata mechi ya kirafiki na kwenda kumnyoa mpaka unyayo mapema tu. Sasa tunaona alikuwa anaongoza ligi. Niliwaambia watoto wa Mudi, ukiona Simbilisa na tamba akiwa kwenye msimamo wa kilele, Yanga hachezi. Sasa leo unaambia nimesharudisha kwenye kipi mbiga. Kuna wimbo unaimba, kacheza unapochezaga, kacheza unapochezaga. Waambie enda kacheza nakochezaga. Nafasi yao inajulikana. Hey. Hey. Nafasi yao nafasi inajulikana. Mwenye Nafasi ya kwanza anajulikana Yanga, nafasi ya pili, ya tatu, ya nne Simbilisi na mfunga madishi mwenzie. Sasa leo nilikuwa nafasi ya ngapi kabla sijaja kucheza? Nilikuwa nafasi ya 5. Sasa leo nimegonga, naambia mitimu kama minne hivi. Yote nimeipromosha, nimekanyaga chini, kaa huko. Hizo ndo level zenu kukalia kipimbiga aka Kigoda. Hicho ndo chako. Yaani mtu mzima akalia sofa na wewe mtoto kwenye sofa. Ndio maana hata mtoto nyumbani ukimweka kwenye sofa, mwangalie mara mbili mbili. Unaweza kukuta kabiduka kaumia pua ujue. Hapo namwangalia angalia.
Bwana, mashabiki wa Simba kama wameumia hivi leo, walikuwepo uwanjani tumeshuhudia wakitoka kama macho chini, wengine wakistaajabu ya Musa wanayaona Firauni wanasema he, yametokea tena na huyu kapigwa tano, pengine naye akikutana na hii.
Alafu tunaongeza sema kapigwa mwanajeshi, yani ongeza kabisa kwamba kapigwa mwanajeshi. Sasa wale watoto wa Mudi wale wote wananchi wale, yani wale ukiwaangalia nguo zao zile wanaonekana kama watoto wa Mudi aka Simbilisi, lakini ukienda kuwanusa hivi wale Yanga wale kwa rais pila winome unakaa kule unasubiria pila winome, pila palakatakatumba, pila kifulufumbi, tunagonga mpaka wanajeshi. Hebu wanunue jezi za Yanga kwenye maduka ya GSM wajiunge na sisi. Unasubiri nini? Sasa mimi nakwenda kutangaza ubingwa kabla mzunguko wa pili. Watu wa Simbilisi wanabaki dalala, Yanga ndo hiyo mama. Ndio maana niliwaambia. Unaona watoto wa Mudi wale. Wale watoto wa Mudi niliwaambia kwenye msimamo wa ligi pigeni selfie za mwisho mwisho, wanaume tunakuja huko. Na kweli karibu siku nne wakati nacheza kwenye michuano ya klabu bingwa yalikuwa amekazana, jamani, mwenye ligi yake anakuja ujue. Ndio tupige selfie za mwisho mwisho. Hii ndio Yanga kuna dadeki.
Bwana, watoto wa Mudi kipindi wakiwa wakisajili, na nyinyi pia mliingia sokoni kwenda kusajili. Vipi usajili wao umewalipa?
Unajua kipindi kile wanasajili, niliwaambia nyewe mnasema watoto wanasajili, jamani unaweza ukakuta nasajili laini za simu hao. Sasa sikiliza. Hawa wawili, yule mfunga madishi Azamu alienda kuweka kambi Uturuki kagongwa mpaka akakimbia. Na huyu Simbilisi muuza mo Energy na yeye alienda kuweka kambi Uturuki. Sasa mimi niliweka zangu kambi Kigamboni na wachungulia kwa dharau, nikamwambia njooni kiumeni. Sasa angalia pila ninaopiga mimi kutoka Kigamboni na angalia pila wanaopiga kutoka Kigamboni. Yaani wanaopiga kutoka Uturuki. Yaani alioweka kambi Kigamboni anaonekana kama aliweka kambi Old Trafford in Manchester kule, Old Marekani kule.
Mashabiki wa
Mwisho nawaomba wana Yanga wote waendelee kuanikizanikiza kwamba kila mechi ya Yanga kwetu sisi ni fainali kwenye michuano ya ligi mpaka klabu bingwa. Sasa hivi tunajiwinda kwenda Rwanda. Na Rwanda nasikia kashakimbia kule. Mama, nasikia kwa kule kakimbia alivyoona mimi niko na hivi. Kakimbilia Rwanda. Rwanda alivyoona mimi nimemwacha kaona nasikia kakimbilia Moroko. Sasa kurukaruka kwa Marage ndo kuiva kwake. Sasa yule anakwenda kumkanda kule kule. Ye kwa pila hili hizi ni salamu. Sasa namwimbia sasa, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule meleki mpendwa. Alafu nakuja nawaambia na kitu cha nani yule? Nani yule? Nani yule? Ani. Ani. Mimi na mpenzi wangu ani. Hii Yanga ni hatari. Pila winome. Naambia mashabiki wote waje.